Moja kati ya watu ambao Kongo haitokwenda kuwasaulika na province au mkoa wa North Kivu au Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Colonel Mamadu Mustafa Ndala ambaye aliwapigaga hawa M23 mwaka 2013. Kikweli taifa letu la Kongo hatutakwenda kumsahau shujaa huyu wa kivita. Aliwatwanga hawa M23 na hawatakwenda kumsahau katika maisha yao ya kijeshi. Shujaa huyu wa kivita kiukweli aliuawa mwaka wa 2014, ilikuwa ni Januari tariki 2. Aliuawa kwa roketi yani aliwekewa ambush akauawa kwa roketi, gari ambayo alikuwa hemo aina ya Jeep, na aliyemuua alikuwa ni mwanajeshi mwenzake. Kwa tafsiri hii, aidha kwa mantiki hii, alisalitiwa na mwenzake mwanajeshi. He was killed with his own man. Yani aliuawa na mwanajeshi mwenzake kwa masuala ya wivu na usaliti. Sasa kwa nini nimeleta hii topic leo? Kupitia Facebook account ya page fulani kutokea pale Baraka Fizi, nimekutana na habari ambayo nasema meya wa jiji la Baraka ambaye anafahamika kwa jina la Jacques Hussein Mbochwa ameshikiliwa na wazalendo wa pale Fizi, wa pale Baraka. Wameshikiliwa pamoja na aliyekuwa chef de secteur wa Mtambala na watu wengine kadhaa tu kwa madai ya usaliti, kwa madai ya kukuwa pamoja na M23. Hilo bado halijathibitishwa, lakini kwa sasa hivi wako chini ya ulinzi na hawajajulikana wako chini ya ulinzi sehemu gani au wapi, lakini hizo ndio taarifa ambazo nimezipata kwenye page fulani ya pale Baraka Fizi. Huyu Jacques Mbochwa ni maire de la ville. Maire de la ville kwa lugha ya Kiswahili ni meya wa jiji la Baraka pale Fizi. Hiki ni kitu ambacho kiko kinaenda kuathiri sana taifa la Kongo pia kwenye masuala ya kupigana vita au masuala ya kijeshi. Ikumbukwe pia juzi juzi tena kuna mwanajeshi ambaye alihusika kwenye maongezi ya kuongea na M23 ambaye picha yake nitaiweka hapa na video pia ipo, lakini sitaiweka hapa kwa sababu ya sheria za YouTube. Baada ya kukamatwa akiongea na M23, alikamata line ya simu ya MTN na kuimeza, kuiweka ndani ya kinywa, ambayo huyo ni meja wa kijeshi. Unaona jinsi gani jeshi la Kongo linasumbuliwa na usaliti, kama ni njala, kama ni shida iko wapi, kama ni tafadhali tukomboe nchi yetu, tuachane na hizi rushwa ambazo tunapewa pewa nao M23 kwa sababu ya kuisaliti nchi yetu. Kwa nini tuendelee kusalitiana? Hata hivyo hivyo jenerali huyu governor wa kijeshi ambaye alifariki, aliuawa kule kwenye uwanja wa vita huko huko North Kivu, naye pia alihusishwa kwenye masuala ya usaliti kwa sababu alizuia wazalendo kuendelea mbele, kwa sababu wazalendo kikweli, wazalendo watapiga M23 tena, wanaendelea kupiga M23. Sasa wazalendo walikuwa tayari waisha sukuma M23 kule, lakini huyu governor Shinduwami akazuia vikosi vya wazalendo. Hapo ndo kulitokea shida mpaka ikapelekea kifo chake. Unaona hapa kuna mambo ya usaliti usaliti ambayo yanaendelea kwenye jeshi la Kongo. Watu wajirekebishe hapa, wanajeshi na wazalendo. Kiukweli tuangaliane sisi kwa sisi, ambao labda kuna watu wana wivu, kuna watu wana uchu wa pesa, pesa za bure kwa sababu ya kwenda uiuzishe nchi yako. Unaweza ukaangalia jinsi gani jeshi la Kongo linaenda kusalitiana wao kwa wao. Watu wawe makini kwenye vikosi vyao, kuna wasaliti ambao mambo niko hizi sio habari za kubuni, vitu viko wazi wazi. Hii ni Amisi Hassani TV kutokea hapa Marekani katika jimbo la Iowa, city ya Des Moines. Subscribe, share, like na kucomment ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi.